Mwanafunzi aliyekuwa anasoma kidato cha tano katika shule moja ya sekondari huko mkoani Tanga, Benadeta Sylvester aliyekuwa na umri wa miaka 21 amefariki dunia mara baada ya kukabwa koo na aliyefahamika kama mpenzi wake Adamu Kailanga aliyekuwa na umri wa miaka 30, kisha naye kujinyonga kwa mtandio kwa kile kilichotajwa wivu wa mapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa akitoa taarifa hiyo Februari 5, 2025 amesema baada ya kupata taarifa askari walifika eneo la tukio na kukuta mwili wa mwanafunzi huyo ukiwa sakafuni huku mwili wa Adamu ukining'inia juu ya paa la nyumba. Mutafungwa amesema taarifa ya vifo hivyo vimetokea mtaa wa Mkundi, wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, huku majirani wakieleza chanzo ni Adamu kumtuhumu mpenzi wake kuwa na mahusiano na mwanamume mwingine. Huyu hapa kamanda kwenye ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linafanya uchunguzi kuhusiana na vifo vya watu wawili vilivyotokea katika mtaa wa Mkundi, wilaya Ilemela, katika nyumba namba 50 inayomilikiwa na mtu aitwaye Juma Idi Masolwa. Watu hao wawili walikutwa wamefariki dunia. Majina yao ni Benadeta Sylvester, huyu ana umri wa miaka 21, na mkazi wa Mkundi. Wa pili aliyekutwa amefariki anaitwa Adamu Kailanga, huyu ana umri wa miaka 30, kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Mkudi katika wilaya ya Ilemela. Katika tukio hilo pia tumebaini kwamba mwanamume huyo ni mfanyabiashara, anafanya kazi ya kuuza nyama. Lakini katika uchunguzi ambao unaendelea kufanyika, imebainika kwamba binti huyu ambaye amefariki ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Korogwe. Tumeweza kuona madaftari yake ambayo yanaonyesha aliwahi kusahihishwa katika mitihani yake katika kipindi cha mwaka jana katika sekondari hiyo. Na taratibu za kuwasiliana na shule hiyo ili kubaini sababu zilizompelekea binti huyo badala ya kuwa masomoni akawa yuko huku zinafanyika. Lakini hiyo inakwenda sambamba na kuwasiliana na wazazi wake ambao mpaka sasa tunazidi kuwasiliana nao, wanaishi jijini Dar es Salaam. Siku ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 mchana, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo wakieleza kuwa kuna miili ya watu wawili imeonekana katika chumba cha kupanga katika nyumba hiyo ambayo nimeitaja. Pia ilionekana kwamba watu hao walikuwa ni wapenzi, kwani mwanamume alikuwa akimtuhumu mpenzi wake kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine. Majirani baada ya kuwa wamemsikiliza huyo mwanamume walimsihi kuwa atulie kwa sababu migogoro ya kimapenzi yalikuwa ni mambo ya kawaida katika familia nyingi, hivyo atumie njia nyingine za kistaarabu na za kijamii katika kutatua changamoto hiyo. Na baada ya majirani kumwambia hivyo, mwanamume huyu ambaye wakati huo alikuwa akilia kwa uchungu aliamua kuingia ndani na wao wakaendelea na shughuli zao. Lakini ndugu waandishi wa habari, alipoingia ndani, baadaye majirani walipata wasiwasi baada ya kuona hali imekuwa kimya na hakuna mtu anayetoka humo ndani. Ndipo ilibidi wafungue mlango kuangalia humo chumbani kulikuwa na changamoto gani. Katika hali ya kushangaza, ndipo waliweza kubaini kwamba watu hao wawili ambao walikuwa ni wapenzi waliokuwa wakiishi katika chumba kimoja walikuwa tayari wamefariki dunia. Ndipo walijulisha jeshi la polisi. Uchunguzi umefanyika na kubaini kuwa watu hao ni kweli wamefariki dunia na kwamba mwanamke aitwaye Benadeta Sylvester huyu alifariki baada ya kukabwa koo, na Adamu Kailanga kifo chake kilisababishwa na kujinyonga kwa kutumia mtandio.